Yes, kwa dhati ya kujidhatiti tititi thabiti kabisa ya kufungamana nasi, mtazamaji wa JM News TV, tuendelee kukushukuru kwa kuwa nasi wakati wote, muda wote. Jina langu ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa msemaji wa JKT Tanzania. Hapa namzungumzia MASAUBWIRE, mzee wetu. Bwana MASAUBWIRE, uko sawa sawa?
Ya, mimi namshukuru Mungu tuko Yanaenda kama yalivyo.
Mambo yanakwenda? Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo.
Alaikum salam. Milele amina.
Nini sijamalizia hapa?
Wanasema mwana kondoo.
Mwana kondoo, unajibuje hiyo?
Wanasema tumfuate.
Tumfuate.
Mwana kondoo ameshinda, tumfuate.
Mwanakondoo ameshinda, tumfuate.
Tumfuate. Yes.
Mambo yanakwenda vile vizuri kweli kweli. Wewe ni mdau wa soka bwana, tumekuja hapa ili tuchakate na kupepeta hoja nzito kweli kweli.
Kabisa.
Mambo ni mengi kweli kweli, na kwa kweli umekuwa ukifanya vizuri kweli kweli kwenye ligi ya NBC Premier League, umekuwa ukionyesha kiwango bora kweli kweli, kwa maana wachezaji kiujumla. Tuambie, ni yapi malengo yenu msimu huu?
Sisi tuna malengo ya aina mbili, malengo mawili ambayo haya tuliyabainisha wakati tunaanza msimu wa ligi.
Ndio.
Tuko kwenye ligi tunapambana. Cha kwanza kabisa tunachopambania ni ubingwa.
Ndio.
Yeyote anayeingia kwenye mashindano anahitaji ushindi, na kwenye ligi ushindi maana yake ni ubingwa. Wapo ambao wanajua kwamba hawawezi kuwa mabingwa, wanacheza tu wasishuke daraja, na wao wanapambana katika hilo.
Hakika.
Sasa sisi JKT Tanzania huko tumeshahama, sisi tunapambana kuwa mabingwa, na hilo ndilo lengo letu la kwanza. Na kwa sababu tuko timu 16 wote wanapambana kwa ajili ya ubingwa, japo wapo baadhi ambao wanajitenga na hilo. Unaweza ukafeli kulifikia hilo, lakini tukasema kama tukifeli isivyo bahati tukashindwa kuwa mabingwa, kuwa wa kwanza katika wale 16, basi tuwe miongoni mwa timu 4 za juu ambao hawa wanapata fursa, wanapata nafasi ya kushiriki mashindano ya CAF, iwe ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tunalenga tupate nafasi mojawapo, aidha ligi ya mabingwa au
Hakika. Shirikisho.
kombe la shirikisho. Kwa hiyo malengo yetu hasa makubwa ni hayo mawili, ubingwa, lakini miongoni mwa timu nne bora.
Ikitokezea maana yake ndio mmekosa maana yake timu walau nne za juu huko ili muweze kuingia shirikisho au klabu bingwa moja kwa moja.
Yes. Au yes.
Na kama nilivyotangulia hapo awali, mmekuwa na kiwango bora kweli kweli, lakini ili uweze kuchukua ubingwa kama tunavyojua, lazima uwafunge hawa vigogo wawili kwa maana Yanga na Simba. Kumbuke juzi tu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans umetoka kuchukua bao 5 ambao kwa kweli ulikimbia pale na bodaboda nikakuona huyo mzee wangu anapotea ukweli kweli, rafiki yangu. Sasa nyinyi mna wachezaji wazawa ambao ndo misingi wenu mkubwa kweli kweli, na wale wengine ambao tunawazungumzia hapa Yanga na Simba, wao wana wachezaji wengi wa kigeni, na ili uweze kucompete nao lazima una wachezaji wa kigeni. Je, mna mpango wa kutanua wigo kwa mwaka ujao ili kuona mnafanya vizuri zaidi na zaidi?
Sera yetu sisi ni wachezaji wa ndani. Hata aje Messi hapa, aje Ronaldo, sijui Mbappe, wachezaji wale wakubwa wakubwa wa kimataifa wale, waseme sisi tunawalipa hela za usajili ili tucheze timu yenu, bado hatutawapokea.
Kwa hata akija Messi, nyinyi kwa upande wenu sera yenu iko pale pale.
Tutamwambia wewe tafuta timu nyingine, sisi hapa tumejitosheleza, hatuhitaji mchezaji mwingine wa aina yoyote kutoka popote. Sera yetu sisi ni wachezaji wazawa. Tuna lengo la kuwatangaza wachezaji wa Kitanzania.
Ndio.
Unajua itafika wakati tutatumia wachezaji wote wa kigeni, na ili timu ya taifa iimarike lazima wachezaji wa ndani wawe wanacheza, kwa sababu ikifika wakati tunatafuta wachezaji wa timu ya taifa tunawaangalia wachezaji wa ndani.
Hakika. Uwepo.
Sasa kama wachezaji wa kwenu hawachezi, mnawatumia wachezaji kutoka mataifa mengine, hao watakwenda kwenye mataifa yao, nchi zao zitawaita kwenda kuimarisha timu zao za taifa.
Hakika.
Alafu ninyi mtaunda timu ya wachezaji ambao muda wote wamekuwa wakikaa benchi, hawachezi. Kwa hiyo italeta sifa mbaya kwa taifa, hatutafanya vizuri kwenye hayo mashindano. Sasa sisi tunataka tuoneshe ubora Wa Watanzania katika kucheza mpira.
Hakika.
Hawa Watanzania wa compete na wale wachezaji kutoka mataifa ya nje. Umezungumza mechi ya Yanga tulipocheza tulifungwa goli 5 na hata wao Yanga bado wanashangaa kwamba walipataje huo ushindi.
Ilikuwa kuwaje?
Na ilikuwa ni moja ya mechi ambazo nina hakika walikuwa walali wakijua ubora, wakijua umahiri na uwezo wa wachezaji wa JKT Tanzania katika msimu huu wa ligi. Sasa walipozipata hizo goli 5, kila mmoja anashangaa. Watanzania walio wengi ambao wamekuwa wakitufuatilia wanashangaa. Sisi wenyewe tunashangaa. Yanga wenyewe wanashangaa. Basi inabaki tu kushangaana, ndio maajabu ya mpira yalivyo. Lakini si kwamba wale walitufunga kwa sababu kwamba uwezo wetu ulikuwa chini sana kiasi hicho. Hapana. Na kwa siku ile nilihesabu Ile tu kuanza ile kuanza Yanga walitumia wachezaji 6 wa kigeni.
Ndio.
Achilia mbali mabadiliko walioyafanya.
Hakika.
Ile tu kikosi cha kwanza walikuwa na wachezaji 6 wa kigeni. Watano ndo walikuwa wazawa, lakini baadaye walifanya mabadiliko, wapo walioondoka wazawa wakaingia wageni hivyo. Kwa hiyo ukihesabu unaweza ukakuta wachezaji wengi wa kigeni wanacheza kuliko wachezaji wa ndani kupitia hizo timu zenye wachezaji hao wa kigeni. Sasa hali hiyo inaweza ikapunguza ubora wa wachezaji wetu na ikapunguza hata mafanikio kwenye timu ya taifa, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wanakuwa wachezi katika timu zao. Sasa sisi JKT Tanzania lengo letu ni kutaka kuonesha ubora wa wachezaji wazawa Tanzania.
Ndio.
Tupambane na hao ambao wana wachezaji wa kigeni, tuoneshe ubora na hatimaye tukipata nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya kafu kupitia hawa wachezaji wetu, mataifa mengine wawe na kiu, wawe na hamu, waone haja ya kuja Tanzania kutafuta wachezaji kwenda kucheza katika mataifa yao, kwa sababu sasa hivi timu zinakwenda zimesheheni wachezaji kutoka katika mataifa mengine.
Ndio.
Hata kama timu inahitaji mchezaji sitamfuata kwenye taifa lake huko, haiji hapa Tanzania kwa sababu ni wachezaji wanatoka katika mataifa mengine.
Hakika.
Kwa hiyo sisi tunalenga kuongeza thamani ya wachezaji wa Kitanzania.
Tunaelekea kuandaa michuano mikubwa kabisa ya AFCON 2027 ambayo itabeba hadhi na thamani kubwa ya taifa kiujumla. Nyinyi kama wasemaji mna nafasi kubwa kwelikweli ya kuamsha hamasa, lakini pia kuhakikisha mashabiki wanajaa viwanjani. Tuambie sasa mikakati yenu nyinyi kama maafisa habari kuelekea kwenye AFCON hii kuhakikisha viwanja vinajaa na hamasa inakuwa kubwa.
Haya ni mashindano makubwa ya soka Afrika. AFCON ya kimataifa ya timu za taifa. Ndio mashindano makubwa. Na haya mashindano yanasimamiwa na nchi. Na nchi kwa maana ya shirikisho linakuwa na maafisa habari, linakuwa na idara ya habari.
Ndio.
Lakini kama taifa kupitia pengine wizara ya michezo yenye dhamana wakaona ipo haja ya kuwatumia hawa maafisa habari wa timu kwenye kamati zao kwa ajili ya hamasa.
Ndio.
Litakuwa jambo jema kwa sababu tayari Watanzania wanatujua.
Hakika, hakika.
Na wanajua tunapozungumza kwamba tunazungumza katika mawanda yepi na watu wengi wanakusikiliza katika kutamka kwako. Kwa hiyo inaweza ikawa nafasi nyingine kubwa ya hamasa kwa Watanzania, kwanza wajue yapo mashindano kwa sababu inawezekana mpaka sasa wapo Watanzania ambao hawajui tunaandaa mashindano makubwa ya soka Afrika kwa maana ya AFCON 2027 kwa ushirikiano na mataifa mengine Kenya na Uganda.
Ndio.
Na kwamba kutakuwa na timu hapa zinacheza mashindano hayo kutoka katika mataifa mbalimbali. Inawezekana Watanzania wapo hawajui. Sasa watajuaje? Ni pale ambapo hamasa itaanza kutolewa. Nina imani kwa uzoefu huwa inaundwa kamati mbalimbali kuelekea huko na ninadhani tayari kamati hizo zimeshaundwa. Kwa hiyo kama kuna kamati ya hamasa Wataona wawashirikishe aidha baadhi ya maafisa habari wa timu au maafisa habari wote, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa muda wake, aone namna sahihi ambayo anaweza akaitumia katika kuhamasisha mashindano haya ili Watanzania wajue na wajitokeze wakati wa mechi zinapochezwa, timu yetu ya taifa inapochezwa, tuonekane kweli tuko nyumbani, tuna mshikamano, tunaipenda timu yetu na tunahitaji ifanye vizuri. Kwa hamasa hiyo, nina hakika watu wanaweza wakajitokeza. Kwa hiyo hili mimi nadhani tuwaachie serikali na TFF wenye dhamana ya kusimamia michezo, wao wataona nini cha kufanya. Unaweza ukaona labda maafisa habari wanaweza wakafanya hiyo kazi ya hamasa, lakini kumbe wao wamewapata ambao ni bora zaidi na wanaweza wakahamasisha vizuri na watu wakawaelewa na wakaitika wakaja.
Wewe ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa soka, unaweza ukatoa walau njia moja ili mradi tu mashabiki wetu, sababu wamekuwa sio mara kwa mara kujitokeza viwanjani, hususan zikicheza hizi timu za taifa.
Hakuna njia zaidi ya hamasa tu. Namna ya kuhamasisha watu, matangazo yanafanyikaje, yanawafikiaje walaji. Ndio hicho nilichosema kwamba serikali na TFF kwa ujumla ambao ndio wahusika wakuu wasimamizi wa haya, nadhani watakuwa wameshaliona hili kupitia mashindano yale ya CHAN. Nadhani kuna kitu wamejifunza na watakuja katika haya kuboresha ili kila kitu kiende vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ili tuwaachie serikali na TFF, wao watakuwa na mkakati wa namna ambayo hamasa inatakiwa ifanyike ili wananchi wafikiwe na taarifa, lakini pia wahamasike kuja uwanjani kuwashangilia vijana wetu wanapokuwa wanapambana.
Wakati naondoka pale nilipo JM News TV, kuna watu wakanambia hili swali lazima umuulize Masau Bwire mzee wetu, mambo yamekaje kaje. Wakati Haji Sunday Manara anaondoka pale, kwa maana Manara anaondoka Simba Sports Club, watu walikuona sana ukijihusisha na Simba Sports Club, wakasema bwana anaenda kukava huyu mzee wetu. Ni kweli dau lilikaa pale mezani au kuna namna, kuna mambo kidogo hamkuwafikiana na ulionekana pia umevaa jezi ya Simba Sports Club, au wewe ni shabiki wa Simba pia? Hili nimeambiwa nikuulize bwana, nikasema lazima nikuulize mzee wangu.
Mimi nashukuru. Sikumbuki kwamba ni lini nilivaa jezi ya Simba, lakini nakumbuka kwenye msiba wa Haspo, mzee wetu yule alikuwa rafiki yangu sana.
Ndio.
Nilikwenda Nilikwenda kwenye ile shughuli wakati anaagwa pale Karimjee.
Hakika hakika.
Kipindi hicho tulikuwa na sokomoko hili la COVID. Liita COVID-19.
19. Uviko 19.
Uviko 19. Sasa katika hilo janga watu walikuwa wanavaa barakoa na kwa kulitambua hilo Simba waliandaa barakoa kwa ajili ya waombolezaji watakao kuja basi wawe katika muonekano wa hizo barakoa. Lakini kila mtu aliyekuwa akienda pale alikuwa ameenda na anakwenda na barakoa yake kwa wale waliokuwa wanajali.
Ndio.
Ni kweli hata mimi nilikuwa nayo ya kwangu. Nilipofika pale nilikutana na Babla, kipindi hicho ndo alikuwa CEO wa Simba. Ananiambia, Bwire, kuna barakoa hizi ambazo tumeziandaa kwa ajili yenu.
Ndio.
Kwa hiyo naomba uvae hii. Basi akanipa, uwezi ukakataa. CEO amekufuata kwa heshima, alafu mwambie hapana, siwezi kuvaa, utakuwa kwanza mtovu wa nidhamu. Mimi ni afisa habari, siku moja pengine anaweza akaniajiri. Basi nikachukua ile barakoa nikavaa. Kwa hiyo lile likawa jambo kwa jamii ya Watanzania, ilikuwa jambo. Lakini kwa ujumla kila mmoja huwa na mitazamo yake. Ni kweli naweza nikasema walinihitaji, si hao tu, hata wengine hao pia kwa nyakati tofauti.
Ndio.
Waliwahi pia kunihitaji, lakini mimi bado roho yangu haijanituma kufanya kazi huko. Na hicho ndo huwa nawaeleza kwamba bado
Sio kwamba labda dili linafia njiani kwa sababu ya kibunda.
Hapana, hapana, ni mapenzi yangu, mapenzi yangu, sijafikia huko kwamba sasa nitoke hapa niende nikawe msemaji katika Hizo timu. Ningekuwa na mapenzi hayo, mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa mwaka 2011, 14, kipindi Manara anaanza kusemea ile Simba.
Ndio.
Kama ningekubali mimi pengine Manara asingeenda pale, sababu kipindi hicho alikuwepo Mzee Aveva, alikuwa ndiye mwenyekiti wa Simba, makamu wake alikuwa Geoffrey Nyange Kaburu.
Ndio. Ndio.
Kaburu alinisumbua sana akitaka ni kubali niende kuwa msemaji pale, lakini bado nilimwambia kwamba kwa kipindi hiki bado kwa kweli sijawa na mapenzi ya kwenda huko.
Kuna kitu gani cha kipekee ambacho unakipata ukiwa kwenye timu hizi za kijeshi ambacho zinakufanya mpaka hizi timu nyingine ukasema ah, nyinyi niacheni kwanza bwana?
Hakuna kitu kikubwa cha ziada, yani ni mitazamo tu na maamuzi na mapenzi ya mtu. Kuna mwingine anaweza akaambiwa bwana, utalipwa hela nyingi, kwa hiyo njoo huku. Huyu ana mapenzi ya kipato, yani kwamba mambo yakiwa mazuri basi yeye ni fursa, yuko tayari muda wowote kuondoka.
Ndio. Fursa wenyewe nasema hivyo.
Lakini mimi siko hivyo, mimi niko tofauti kidogo. Mimi ni moyo kwanza upende, alafu hayo mengine ndio yafuate.
Ndio.
Masuala ya hela yapo tu, na hela huwa haina mwisho ile. Unaweza ukawa na hela lakini mambo mengine bado yakawa yanaenda shagara bagara.
Sivyo. Hakika.
Kwa hiyo mimi bado sijawa na mapenzi ya kufanya kazi katika klabu hizo nyingine.
Moja kati ya wasemaji wenye tambo kweli kweli, basi huwezi kuacha wewe Masau Bwire, umekuwa na tambo kweli kweli, lakini mara kadhaa umeonekana ukiwa na simu nyingi kweli kweli. Ili nasema na kuna mimi nataka ili pia nikuulize, zikipigwa kwa pamoja wanapokeaje zile mzee?
Inategemea. Wakati mwingine unaweza ukabahatisha. Sawa eh?
Ndio.
Kama zimepigwa, kuna wakati zinapigwa unaona simu nne zinaita kwa pamoja.
Ndio.
Huwa inatokea. Wakati mwingine unaona simu mbili zinaita. Sasa zikiita mbili zote za waandishi, kuna wakati huwa napokea zote.
Ndio.
Naweka huku naweka huku. Maswali yao na mahitaji yao si yanafanana. Na pengine siku hiyo na mechi na timu fulani.
Ndio.
Basi wewe unapiga moja kwa moja. Unaongelea kile kitu moja kwa moja. Unahakikisha kwamba hakuna mtu atakaye kuuliza swali, yani unamaliza kila kitu.
Kila kitu.
Unaona eh?
Ndio.
Sasa nikisema bwana asante ni kushukuru, anafikiria namshukuru yeye na huyo anajua namshukuru yeye, kumbe kuna watu wawili nimewagonganisha kwa pamoja.
Naongea nao vizuri kabisa.
Kwa hiyo hiyo huwa inatokea kama wote ni wanahabari.
Ndio.
Lakini ikitokea tu ni watu wa kawaida hivi, unaangalia huyu ni nani, huyu ni nani, uzito wa huyu ukoje, huyu vipi, unaangalia.
Ndio.
Kwa hiyo naanza tu, huyu ngoja huyu nitampigia. Nimalize kuongea na huyu, yeye anatokea.
Ndio, ni staili yako kabisa hiyo.
Ya, natokea.
Mwisho kabisa nimalize, kuna wasemaji wengi ambao wamepita na wewe umekuwa umedumu kwa muda mrefu kweli kweli. Wapo hawa kina Ahmed Ali, kina Ali Kamwe, kina Hashimu ameshapita huko nyuma, Manara, kina Jerry Muro, kina Antonio Nugaz, kina Bumbuli, Hassan Bumbuli. Niambie sasa, nipe top 3 ya wasemaji wako bora kwa upande wako. Tunajua we ni mwandamizi, ni mbobevu kweli kweli, lakini wapo wasemaji wanasema hawa mimi naondoka nao vizuri kabisa. Naomba upite nao hao mzee wangu Masau Bwire.
Na mimi bwana ni mtu ambaye huwa nathamini kazi ya kila mtu.
Ndio.
Na huwa sina namna ya kumjaji huyu yuko vizuri kuliko huyu.
Ndio.
Kwa sababu kila mmoja anakuwa na jukumu lake na namna ya kufikisha taarifa anazotakiwa kuzifikisha kwa jamii.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtindo na aina hiyo ya utoaji taarifa, mimi huwa nathamini. Kwa hiyo siwezi hapa kukwambia na sina kwamba fulani bwana yuko vizuri, fulani yuko vizuri, fulani yuko vizuri, fulani bado kidogo, huyu arekebishe hiki.
Ndio. Kuna namna yule ambaye ujumbe wake unasema huyu unafika kwa haraka bwana. Kikubwa ni ujumbe ambao unatakiwa. Kwa sababu bwana huyu ujumbe wake akiutoa kwa jamii Unapokelewa kwa haraka na mambo yanakwenda. We unayo bwana Masau Bwire.
Mimi niseme tu kwamba binafsi yangu kila mmoja ana jukumu lake kwa wakati wake, na pale alipo ameaminika kulifanya hilo jukumu ili kile kilichopo kwenye eneo lake kifike kwa jamii kama kilivyokusudiwa.
Hakika. Ndio.
Sasa ukishayafanya hayo, wewe ni bora. Kikubwa tu ni kuzingatia maadili ya kazi zetu. Ninyi mmesoma habari, mnajua tunafundishwa
Ndio. Ndio. Hakika ethics.
Ethics, nini ufanye, nini usifanye, wakati gani, tunafundishwa vyote hivyo. Kwa hiyo kila mmoja azungumze katika eneo lake, lakini tukizingatia maadili katika kazi yetu hii, basi tutaheshimika pia katika jamii.
Ndio.
Lakini tukienda tofauti na hapo, ndo hapo tutaanza kusondwa vidole.
Ndio.
Yule huyu, ndo hapo naanza kubagua sasa, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila mmoja yuko vizuri, isipokuwa tu kwamba tuzungumze, tutoe kwa walaji, wadau wetu kile tunachopaswa kukitoa, tukizingatia maadili ya kazi yetu.
Wewe ni mdau mmoja wapo wa wachezaji wazawa. Tajia wachezaji wazawa watatu ambao wanakuvutia zaidi kwenye ligi ya NBC. Bado hujachomoka. Bado niko na wewe.
Yani unajua nini mwandishi?
Ndio.
Mimi huwa niko tofauti sana. Naulizwa sana hayo maswali.
Ndio.
Lakini huwa niko tofauti sana. Ni kweli tunaona hata kwenye mashindano hayo ya kimataifa wanaweza wakakuchagulia labda 11 bora, sijui wa Afconi 11 bora wa nini.
Ndio.
Mimi huwa nadhani ni mitazamo tu ya watu.
Ndio.
Mimi kikubwa ni kuhamasisha tu vijana wote. Huwa sipendi kumtaja kwamba fulani ni bora kuliko mwingine. Huwa sio huruka yangu. Sio huruka yangu. Isipokuwa mimi ni mpenzi wa kuhamasisha walau wote wawe katika kiwango. Unajua ukishaaminika na ukapewa namba kwenye timu, basi tumie nafasi hiyo vizuri ili ufike pale ambapo wahusika walilenga wewe ufike na wao wanufaike na wewe.
Ndio. Hakika.
Kwa mimi nadhani hili la nani anafanya vizuri, nani afanye vizuri, hili huwa kwa kweli nachelea kusema kwa sababu najua kila mmoja ana nafasi yake kwa wakati wake.
Unaweza kutoroka kwenye maswali vizuri Masau Bwire. Mwambie mtazamaji wa JM News TV asisahau kusubscribe, lakini pia mwambie shabiki wa JKT Tanzania kwamba endelee bwana kuwaunga mkono nyinyi mashabiki zenu, wape neno.
Ya mimi nashukuru JM ndo na waona leo.
Ndio.
JM News TV.
Tumekusumbua sana.
Sana sana, na nilikuwa niko pagumu sana.
Ndio.
Na siku kama hii huwa napenda nipumzike tu. Lakini kwa sababu ni chombo ambacho nilikuwa sijakiona, sijakutana nao.
Ndio. Ndio.
Nikasema ngoja vijana wafike.
Hakika.
Tuzungumze kwa pamoja. Kwa hiyo niombe tu kwamba kwanza niwapongeze.
Asante sana.
Niwashukuru kwa mitazamo hii. Ni maamuzi mazuri. Kupitia ninyi Watanzania wapate habari.
Hakika.
Wapate taarifa mbalimbali. Lakini sasa Watanzania nao wawasapoti. Wawasapoti kama wana peji, mna peji zenu, wawafuate.
Ndio, tunazo bwana.
Wawafuate huko. Nadhani kupitia taarifa hii wataona, mtaweka pale wale watakao kuwa wanaona basi wawaunge mkono katika hilo.
Hakika.
Ili na nyie basi mpate mawanda mapana.
Tutanue wigo.
Niwaalike siku ya tarehe 12 kuanzia saa 10 jioni.
Ndio. Ndio.
Tuna media day. Media day JKT Tanzania ambayo tutaifanyia Meja Jenerali Isamuhyo.
Ndio.
Tunawaalika wanahabari wote.
Wote kiujumla.
Ni siku ambayo wanahabari wanapewa fursa ya kuongea na mchezaji yeyote wanayemhitaji kwenye ile timu.
Ndio.
Kuongea na kiongozi yeyote Wanayemhitaji kwenye ile timu na wote tunakuwepo pale uwanjani. Kwa hiyo tutaanza saa 10 mpaka saa 12 na kipindi hiki ni cha mfungo, Kwa dini zote.
Mfungo. Huku kuna Kwaresma, huku kuna Ramadhani.
Huku kuna Ramadhani, huku kuna Kwaresma. Sasa baada ya shughuli zote hizo za mahojiano, tumeandaa na futari pale ili watu wapate nguvu kidogo ya kuwasogeza, Na si kaftari, ni futari.
Tutakuja na futari pale. Iftari kabisa.
Futari. Kwa hiyo niwaalike tu wanahabari.
Kwanza mwaliko tumeupokea na tutawafikishia waandishi wenzetu ili mradi mambo yaweze kwenda sawa bin sawia.
Ya, ni kuna kamwendo kidogo, lakini palipo na nia Pana njia.
Pana njia.
Ni uwanja ambao pia mnatakiwa mjue kwa sababu ni miongoni mwa viwanja vichache Tanzania vyenye ubora ule na ni moja ya viwanja ambavyo vitatumika katika mazoezi kwa timu zile zitakazokuja hapa kwenye mashindano ya AFCON.
Hakika. Ndio.
Wakati wa CHAN pia ulitumika na tunawapongeza sana timu ya taifa ya Morocco, walifanya pale mazoezi na wakaufurahia ule uwanja, waliposti mpaka kwenye peji zao wakiusifia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Hakika. Ni hadhi kubwa na
Kwa hiyo waandishi, njoni siku ya tarehe 12, ni siku yenu, mje tuzungumze pamoja. Baadaye basi tupige dua,
Tupate iftar, dua na iftar. Hapo ndo tunakazia hapo.
Karibu sana.
Jora, mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Asante sana.
Naam, huyo ni msemaji wa JKT Tanzania akichakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa mwanzo kupata mahojiano haya na watu mbalimbali wakiwemo wasemaji. Kutokea hapa sina la ziada. Mimi ni Saidi Tuntu, anayekupa picha ng'avu kweli kweli kwa siku ya leo ni Juma Miraji. Bye bye, mpaka wakati mwingine.